Mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV. Usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Hii ni safari ya kuelekea wilaya inaitwa Sengerema ambayo ipo katika jiji hili la Mwanza, na Abu Jdawi Online TV kinachotupeleka ni kuhusiana hasa na leo tarehe 9 siku ya Jumapili unafanyika uzinduzi wa ujenzi wa kituo cha afya kinachosimamiwa na taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Sheikh Hassan Musa Kabeke ni mmoja wa watu ambao wapo katika tukio hilo kule Sengerema. Kama unavyojua, ili ufike Sengerema ukitokea hapa jijini Mwanza lazima uvuke maji. Kwa sasa hivi tunavuka kwenye kivuko hiki kuelekea katika wilaya ya Sengerema kwa ajili ya kuhudhuria na kukuletea shughuli hiyo ya uzinduzi wa kituo cha afya kinazosimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Endelea kusalia na sisi, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Tukifika huko tutakuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea katika uzinduzi huo wa ujenzi wa zahanati. Mimi ni Hassan Yusuf.
Tulia, mimi nikuzimie kwa jambo la wewe nikusikie kwa
Na mtazamaji wa Abu Jdawi Online TV, kama ambavyo tulikuambia awali kwamba safari yetu ni ya kuja katika wilaya ya Sengerema, na hapa tayari tumekwisha ingia katika wilaya ya Sengerema, na nyuma kama unavyoweza kuona ni Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke ambaye kwa siku ya leo akianzisha uzinduzi wa kituo cha afya katika wilaya hii. Taarifa njema ni kwamba hili eneo kama unavyoweza kuliona lilikuwa linatumika kama shule awali. Kwa hiyo taratibu ambazo zimeelekezwa ni kwamba litabadilishwa matumizi kutoka katika matumizi ya shule na kuwa katika matumizi ya zahanati. Twende tukakuoneshe mazingira ya madarasa haya ambayo yatabadilishwa na kuwa zahanati katika wilaya ya Sengerema na kile ambacho kinaendelea hapo, ambapo Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke yupo katika wilaya hii akiwa na Sheikh mwenyeji Sheikh Jaha ambaye ni Sheikh wa wilaya ya Sengerema.
Inanyanyuka ilingane na urefu. Hiki ndio chumba cha mwisho kilichobaki kwa matumizi yatakayokuwa yamejitokeza tena mengine yanayohitajika. Lakini kote tumeshafanya kazi za kupiga lipu. Hatua inayofuata ni kulinyenyua ili paa lilingane na lile. Sawa. Kutokea hapo mpaka mwisho.
Ndio kwa urefu.
Liwe kwa urefu mmoja. Halafu ndo linakuja hilo varanda la kutokea mwanzo mpaka hapo. Varanda hilo yani kulingana na majengo yalivyo linaenda hivyo hivyo. Kule litakuja usawa mpaka hiyo simenti. Likifika kwenye haya majengo kwa sababu yameingia hivi na lenyewe linaingia hivyo kwa mujibu wa ramani yetu linaingia tena ndani. Litapita humu, litakuwa yani kwa hapa linafika kwenye huu muinuko hapa. Kwenye haya majengo haya 1 2 3 lenyewe linapitia humu. Ikifika hapo linapungua kidogo. Kwa kule kwa sababu majengo yameingia hivyo litaenda hivi alafu linakata hivi, linarudi kukata tena hivi mpaka kwenye ile milango miwili ambayo tumeiweka inaweza ikatumika kama ofisi za utawala wa kituo cha afya.
Ile iko mbele pale.
Ile iliyoko mbele ambayo tunazitumia kama ofisi.
Ofisi za wilaya. Kiwanja kinaishia wapi?
Mheshimiwa Sheikh, kwa mujibu wa utaratibu kiwanja chetu hiki tumepata vijenzi kwa hapo ndio tutapata hiki.
Wapi?
Sio hizi zetu, sio zetu.
Kwa mujibu wa vigingi vinapoonyesha
Kiwanja chetu kinafika hii sio mali yetu, lakini kiwanja hii yote inakata.
pale hivi tuna mti huko hivi pembeni yako. Hawa wanajua hivyo ni uko utata kwenye hiki kiwanja. Utata wenyewe uko kwa sura ya hivi nyuma huko, uongozi uliokuwepo au kutengeneza utaratibu rasmi. Mpaka hii juzi ndio tumeandika barua kuwaomba watu wa ardhi waje watufanyie marekebisho upya ya kuvibaini hivyo vigingi, kisha tulipie, ndo tufuate taratibu zingine. Kwa ramani ya mwanzo iliyokuwa ya shuleni inatumika kutokea huko mpaka hayo yote maeneo kufika barabarani pako wazi, na hiyo ndo njia ilikuwa ya kuingia kuja shuleni. Sasa hapa katikati yakaingia mambo fulani, watu wakajenga huko wakaziba, lakini tayari kuna huyu bwana hapa amepanda msitu wake hapa, na yeye taratibu kaanza kidogo kidogo, sasa unaenda unakuwa. Kwa hiyo kuna hilo tatizo na lenyewe tunategemea kulishughulikia. Ofisi ya ardhi itatuletea majibu.
Na muda gani?
Tumeshaiandikia barua. Tumeshaiandikia barua ili sasa tuipe muda.
Kopi mlituma mkoa.
Kopi mkoa hatujawapa, ila nakala tunazo hapa.
Basi hiyo nakala mtupatie tuondoke nayo.
Sawa.
Basi twendeni sasa.
Mita 13 hapo. Kwa hiyo kwa mujibu wa
Salama, hali nzuri. Kweli mzima, nimependa kuungana na nyinyi.
Mheshimiwa Imamu, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mashehe Mkoa, Mheshimiwa Shekhe wa Kata, Mheshimiwa mjumbe wa kata,
Kiweza kata kwenye nyasi hapa. Tunaongea jambo letu halina tabu.
mjumbe wa kata kutoka wilaya ya Ilemela, kata ya Kiseke, Alhaji Sheikh Adam, waheshimiwa viongozi kwa ujumla wake, akina mama na akina baba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama afya inakuruhusu simama.
Kwa majina naitwa Ustadh Mohamed Idi Uledi, mratibu wa mpango wa maendeleo mkoa. Ama kwa hakika sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia leo hii kukutana hapa ndugu zangu kwa jambo la kheri. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sikuwashukuru na kuwapongeza viongozi kwa juhudi wanazozifanya. Nawapongezeni sana. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya nakupongeza, Mheshimiwa Katibu wa wilaya nakupongeza na viongozi wengine wote na mashehe wetu wa kata. Lakini pia niseme tu kwamba ndugu zangu, mpango huu tulizindua rasmi tarehe 14 mwezi wa 11 2021 wa ujenzi wa vituo vya afya mkoa wa Mwanza kwenye wilaya zetu 7. Na kama mtakumbuka, nimeona hapa sura za viongozi wangu, tulikaa kama sikosei darasa lile pale. Tulikuja na shekhe wa mkoa hapa, tukatoa semina, tukaelekezana, tukashauriana namna ya kupata fedha za kuendea mpango huu wetu huu wa maendeleo. Na alhamdulillah watu wakasikia, wakasema wameelewa na wakasema watatoa ushirikiano kwenye mamlaka ya wilaya Kutoka msikiti kuja kata kuleta wilaya na hatimaye wilaya mwisho wa siku ifanye jambo. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, mpango huu ni mpango wa miaka 5, lakini sisi kwa trend tunayokwenda nayo, naamini na juzi tumebaini hili, nataka niwathibitishie kwamba ndani ya miaka 3 tunaweza kuwa tumemaliza vituo vyetu vyote. Lakini kubwa zaidi ni mshikamano, umoja, mashirikiano na kuacha magomvi, kuacha kubeza na kudharau. Lakini zaidi ya yote kuwapa ushirikiano viongozi wetu. Nataka niwaombe sana kupitia kikao hiki ndugu zangu. Shekhe wa mkoa anajitahidi sana, nadhani nyinyi mnaona. Lakini kama haitoshi, BAKWATA hii ya sasa imejipambanua. Ukianzia kwa Mheshimiwa Mufti mwenyewe mmeona juzi, yani mpaka anarudi Dar es Salaam anakwenda kulazwa anaumwa, katoka ziarani anatembelea mikoa yake. Lakini katika hotuba zake zote ukimsikiliza, anahimiza maendeleo, anahimiza mshikamano, anahimiza umoja, anahimiza na kukemea kuacha kulalamika. Lakini wakati Mheshimiwa Mufti anahimiza hili, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa hatuna budi kumwombea dua sana. Na niwaombeni ndugu zangu, tumuombee dua, na hii sio unafiki. Nataka niwaonyeshe ni kwa nini tunatakiwa kumwombea dua. Wako viongozi wangu hapa watakubaliana na mimi. Sisi tumetembea mwezi wa Ramadhani siku 14 wilaya zote, nafikiri shekhe tulikuwa wote. Na shekhe alisema, akatoa semina na maelekezo na fedha zikachangwa. Lakini pia wakati aliporudi kwa mara ya pili kufanya ziara zake, kwa mara ya kwanza alitengua uteuzi wa mashehe wa kata wawili kwa kusimamia jambo la mpango wa maendeleo. Lakini kama haitoshi, kila siku kukicha yendayo kwa Mwenyezi Mungu, kauli mbiu yake shekhe wetu wa mkoa ni vituo vya afya. Hana jambo, ana mambo mengi ya kufanya, lakini jambo ambalo linamshughulisha katika akili yake, namtaka mwende pamoja, mpango wa maendeleo. Anajitahidi kwa namna tatu: anasema, anatenda, anashirikiana. Lakini kubwa zaidi kwenye hotuba zake anatutaka tuwe wamoja. Nataka niwaambieni, hatuwezi kufanikiwa kama haturudi kuwa wamoja, tukaacha majungu, tukaacha kubeza na kudharau yale tunayoyafanya na kuyapanga. Lakini mimi shahidi, na katika hotuba zake na shekhe wa mkoa akasema, hata tulipokuwa kule, tulipokuwa Nyunge, amesema shekhe, na mimi shahidi nilikuwepo juzi, kwa mara ya pili tunakwenda kuzindua mpango huu wa maendeleo, kwa sababu tutapita wilaya zote tunazindua. Tunakwenda kuzindua wilaya ya Misungwi, amekaribishwa pale Dasi Sheikh DMO ndio alitoa takwimu. DMO ametoa takwimu kwamba katika wilaya ya Misungwi amestaajabishwa kwa mara ya kwanza kusikia kwamba na sisi Waislamu tunakwenda kujenga vituo vya afya. Akatupa takwimu kwamba kwenye wilaya ya Misungwi kuna vituo vya afya 49. Katika vituo vya afya 49, 46 ni vya serikali, vitatu ndio vya taasisi zingine. Waislamu hatuna hata kituo kimoja. Jambo la kusikitisha Waislamu. Kayasema haya hadharani, ameshika spika. Lakini pale pale kuna watu waliguswa wakaumia kwa uchungu, akiwemo katibu wetu wa wilaya wa CCM. Kazungumza maneno mazito sana, lakini alitutaka yani kwa namna ya kipekee tumuombee dua sana, lakini alitamka maneno mazito sana. Akasema kwa mara ya kwanza mimi nimezunguka mikoa mingi hapa Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza nashangaa kumsikia huyu shekhe, yani amesimama, amesimamia. Na kwa hotuba iliyosomwa hapa na maelezo aliyoeleza hapa, mimi mwenyewe nimeshangaa kusema amekusudia na amedhamira na amekwisha anza kujenga vituo vya afya, na atahakikisha Mwenyezi Mungu akimpa uhai na salama yeye na timu yake yote ya mkoa, kuanzia ngazi ya msikiti mpaka mkoa, tushirikiane kwa pamoja, bega kwa bega, tujenge vituo vya afya. Lakini wakati huo mimi nilikuwepo pale, mwenyekiti wetu wa mkoa alikuwepo pale, Mzee Moshi Shabani, kasema na katoa hotuba nzuri sana ambayo inaelezea namna gani tumezindua na kuanza vituo vya afya. Tarehe 14 tulipozindua Kiseke mpaka uhai wa jana tarehe 8 tumefunga mkanda, site tuna tofali 2000, tuna simenti mifuko 15 na kesho tunaanza kupandisha ukuta.
Waislamu tuseme takbir. Yaani hiki ninachowaambia naamini mwasibu wangu anajua, nadhani mnaona kwenye mtandao. Na jana mnaona tulikuwa tunamalizia hatua ya kumwaga mkanda. Kwa mimi nataka niwaombe sana, nitumie fursa hii ya kikao hiki na ziara hii ya Mheshimiwa Sheikh wa mkoa. Yaani iwe inazaa matunda. Yaani sio tukiondoka manake jambo limezima moto. Sisi tuna kauli mbiu moja tunasema afe beki, afe kipa, lazima ushindi upatikane. Na tulisema hiyo hapa.
Maulidi za aina hiyo hatuzitaki, tufanyeni maulidi ambazo pia zitatuletea maendeleo. Jambo jingine niliseme hapa kwa unyenyekevu mkubwa mbele yenu, narudia niliyoyasema kule Buchosa, tunataka sensa ya Waislamu, na hili ni jambo la kikatiba. Mtu asije akasema oh, tunataka kuingia sensa ya kiserikali iko mwezi wa 8 nafikiri, na ninaombeni sana tujiandikishe ikifika. Lakini imamu wa msikiti, maimamu mnyosheni mikono. Mko wangapi? Mmoja. Hawa wakili yule pale. Asante. Mfano msikiti wa Munawwara. Sheikh, nikuulize, una wawakilishi wako mitaani wanaokuwakilisha wewe?
Wawakilishi wangu wanaoniwakilisha mitaani, maana walimu au
Yaani mwakilishi wako kule kwenye mtaa mako wewe huwezi kufika. Wako?
Au nao
Nani na nani?
yuko nani?
Sijaelewa swali. Kwa maana kiongozi wa msikiti mtaani hapa cha kuelewa amiri
Kiongozi wa msikiti mtaani unaye ambaye anaweza kuletea taarifa bana, huku mtaani kwenye mtaa wetu hapa kuna mgonjwa, au kitongoji chetu hichi hapa kuna yatima, kuna mjane.
kitongojini, ukisema kitongoji ndio inaeleweka. Au kitongoji.
Kwa sababu tumebaini baadhi ya kina mama wa Kiislamu wanaenda kuombewa na wachungaji, wanapewa huduma na wachungaji. Tumebaini hilo. Sababu yake ni kwamba kule mtaani aliko hakuna kiongozi wa Kiislamu anayemfikia. Lakini tungekuwa na utaratibu, Sheikh anaujua, tumeshaueleza vizuri kule kwamba msikiti wa Munawwara, hivi msikiti wa Munawwara unasimamia eneo lake mpaka wapi? Hapo Munawwara unahudumia mpaka wapi Sheikh?
Pamoja na kata zangu.
Unahudumia mpaka wapi?
Kasungamile, Kibondo, na nini wapi? Tabaruka, hizo ndio kata zangu.
Sasa hapo hapo tuulize kule Tabaruka, Shekhe, Muislamu akipata shida wewe unajua?
Nafikiri hajaelewa swali.
Naletewa.
Wewe umezungumza, anakupa mipaka ya kata. Anakupa mipaka ya kata kwa sababu Kasungamile,
Ina maana kuna misikiti mingine.
kuna misikiti mingine.
Mimi nataka kujua msikiti wa Munawwara, eneo la ambalo msikiti wa Munawwara unahudumia Waislamu hapa, unahudumia mitaa mingapi
Eneo la
Kitongoji.
au vitongoji vingapi? Hivi hapa ni kijiji, ni mtaa?
Huu ni mtaa.
Hapa ni mtaa. Unahudumia mitaa mingapi?
Kuna vitongoji,
Kuna vitongoji ndani ya mtaa huu. Kuna
kuna Migombani,
Migombani, kuna Igogo, Mnadani.
kuna Mnadani,
Sasa ndio nachotaka kuuliza, kule Mnadani kule Shekhe anamwakilishi?
Kule mwakilishi wangu, mwakilishi kule, ila inapotokea jambo linaletewa kuwa shekhe kuna mgonjwa, Wale waumini wa
Nani anakuletea? Sasa hatutaki waumini, tunataka uwe na mtu ansarabo kabisa. Umesikia baba? Na huyo mtu unamteua wewe mwenyewe, unasema fulani, wewe umekuteua wewe utaniwakilisha kwenye hapo Migombani. Waislamu wote wa Migombani wewe unatakiwa ujue Migombani kuna Waislamu wangapi, na unachagua hawa mwanamke na mwanaume, wanaitwa amiri na amirati, wanakusaidia wewe imamu pale Migombani. Na wale pale Migombani watakuwa na vikao na Waislamu wa Migombani. Pale Waislamu wa Migombani wakiwa na shida watamuona huyu amiri wako na amirati wako. Huyu amirati wako na amiri wako atarudi kwako, mzee, kule kuna shida hii, kuna haja hii. Wewe hapo unaweza ukatoka sana kitabu chako kwenda kujua tatizo la Migombani. Kata kitongoji kingine inaitwaje?
Igogo.
Igogo. Kunakuwa na amiri wako na amirati wako ambao unawajua officially. Wewe kama imamu unawajua. Na hawa mzee ukishakuwa nao watakupa hesabu ya watu walioko eneo lile.
Siku ukiwa na shida ya pesa, shehe wa mkoa jamani anakuja, tunataka kuchangia hospitali, wala upati tabu ya kuambia Waislamu wale wote wa Igogo waje. Unayemuita hapa ni amiri wako na amirati. Amiri, kutana na watu wako wa Igogo, waambie kwamba kuna mchango wa 500 500. Pale kwa taarifa nilionayo wako 30, hawa wachange 500 500, shilingi 15,000 zije hapa. Hautazisubiri hapa msikitini. Na hiyo wanafanya wenzetu tusiokuwa sisi. Huwa mnaona kila Jumamosi kamsalaba kana hapa, kamsalaba kana hapa, zinaitwa jumuiya ndogo ndogo. Sio vibaya kuiga yale mazuri wanayofanya wao, na inakurahisishia kujua namba ya watu wako. Sheikh Hussein, nadhani utakuwa umeelewa vizuri sasa. Kule umepata darasa hiyo na hapo umepata. Sasa hiyo tuchangamkie. Wale maamira hawachukui cheo chako wewe kama imamu. Tena unakuwa umewateua wewe, wewe ndio unasa fulani pale Kirumba Mwanza Ilemela kuna kata inaitwa Kirumba. Wenyewe wale maamira tumewapa mpaka vitambulisho. Wanawajua fulani akikuwa unatiza mtaa fulani anapiga, bana amiri njoo hapa. Kuna huku tumesikia kuna hii hii. Ndio shekhe ilitokea hivi kitu tumelimaliza. Mpaka wana vikao vyao kwa wiki wanakutana. Ule mtaa tu wanamwakilisha imamu pale. Sasa shekhe wa kata sasa akitaka hesabu wala hapati tabu, anamuuliza imamu. Imam vipi? Imamu ambaye subiri kidogo niulize maamiri wangu. Amiri fulani ameleteni taarifa. Dakika 5 shehe wa kata akishapata taarifa, mara moja shehe wa wilaya akapata, mara moja mimi nitakuwa nimepata shehe wa mkoa. Rahisi. Lakini inshallah tutaleta waraka maalum. Tena waraka nitaushughulikia mwenyewe kesho na nadhani mpaka Jumatano utakuwa umetoka. Wa kuelekeza habari ya kuchukua takwimu ya waumini wetu kwenye maeneo yetu. Hili jambo tunamaliza sisi kwa mwezi mmoja. Sengerema inawezekana ina wananchi 400,000. Sina idadi kamili. Mwasibu inawezekana unajua huko huko huko. Lakini sisi kwa sababu Misungwi nimeambia ina wananchi zaidi ya 350,000. Sengerema itakuwa zaidi. Wilaya ya Sengerema kwa maana ya jimbo Buchosa na Sengerema mjini itakuwa zaidi ya 400,000. Katika wananchi 400,000 hivyo Waislamu wanaweza kuwa wangapi? Tujalie 50,000. Tujalie Waislamu 50,000. Haya, tujalie 50,000 wote wakatae mpango wa maendeleo. Wakubali 5,000 tu. Na hao 5,000 wakubali kutoa 1,000 moja kila wiki. Lakini hatuwezi kujua hii namba mpaka tuwatafute. Sisi tunaelewana? Mpaka tuwatafute. Kwa haya niliona niasisitize hapa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal
Siratal ladhina
an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
بسم الله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله
آمين.
تقبل منا انك انت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا انك التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. اللهم افتح لنا من نريد ونجنا من نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم ادخل على أكبر الكفر، اللهم اغفر كل فقير، اللهم كل جائع، كل مريض، كل مريض، كل مريض. اللهم اقض لنا كل مدين. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، انك على كل شيء قدير. واعف عنا لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الحاسدين. واعف عنا لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين. برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.